نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. عباد الله، الله سبحانه وتعالى atangaza na kuweka wazi katika kitabu chake kuwa dini inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliolingania mitume wote aliyowatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala, ni dini ya Uislamu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akaonya na kusema: waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote atakayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu, basi ajue hatakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kesho akhira atakuwa katika wale waliokula hasara. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka izza ya Waislamu watakaposhikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: walillahi al-izzatu ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Utukufu na izza na nguvu ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na waumini. Wakati wowote waumini watakaposifika na sifa ya iman iliyokamilika, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah subhanahu wa ta'ala atoa ahadi kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru watakaoinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika kutuelekeza sisi kuihifadhi hii neema ya Uislamu akatuelekeza na kutuambia: ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwachukulie mayahudi na manasara kuwa ni vipenzi vyenu. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, na atakayewapenda kwa ajili ya dini yao na kufru waliokuwa nayo, basi yeye ni katika wao. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala hawaongoi watu madhalim. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala Akitueleza kuhusu wanafiki asema, bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima, wape bishara wanafiq kuwa wana adhabu kali yenye kuumiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, wale wanaowachukua makafiri kuwa ni vipenzi vyao pasi na waumini. Ayabtaghuna indahum al'izza, je, wataka izza kutoka kwao? Fa innal izzata lillahi jami'a. Ikiwa wataka izza, shikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua. Katika kutuonya Allah subhanahu wa ta'ala kujipendekeza na wasiokuwa sisi, hasa Mayahudi na Manasara, Allah subhanahu wa ta'ala tuambia maneno, usimsikize yeyote. Baada ya maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, waman asdaqu min Allah qila waman asdaqu min Allah haditha. يقول الله سبحانه وتعالى ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Hawawezi kukuridhia Mayahudi na Manasara vile utakavyotanaza na kuiwacha dini yako na ukawakubalia utakavyowakubalia. Walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, hawawezi kukuridhia wewe hatta tattabi'a millatahum, mpaka ukubali kuiwacha dini yako ufuate dini yao, hapo ndipo watakapokuridhia. Fanya utakavyofanya kuwaridhisha. Allah subhanahu wa ta'ala ashakuwekea uhakika wa wazi ambao hauna shaka ndani yake. Walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, hawawezi kukuridhia wewe Mayahudi na Manasara mpaka utakapokubali kuifuata mila yao, bimaana uache neema ya Uislamu uende kwenye kufuru wal billah, wakati wewe uko katika neema ya dini ambayo imekamilika. Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha neema ya Uislamu na kutuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Vipi Muislamu atawacha neema ya Uislamu, neema ya dini iliyokamilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya dini ambayo ameiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, akaenda kufuata dini za upotofu? Lakini hapo ndipo atakapokuridhia wasiokuwa sisi. Walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، Kila mmoja kati yetu sisi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amemwajibishia katika kila rakaa anaoiswali katika swala yake kuisoma suratul Fatiha, na ndani ya suratul Fatiha Allah subhanahu wa ta'ala akatufundisha dua kuwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema ihdina as-siratal mustaqim, tuongoze sisi njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale ulioneemesha, ghairil maghdubi alayhim, wala sio njia ya wale uliowakasirikia. Na hakika sasa hivi Muislamu yoyote anayefahamu kwa uchache tafsiri ya suratul Fatiha, akiulizwa ni nani hao wanaokusudiwa mwanzo katika wale waliokasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atajibu ni Mayahudi, kwa sababu Allah aliwapa ilmu, Lakini hawakuitendea kazi ilmu yao. Na hivi ndivyo itakavyokuwa hata miongoni mwa Waislamu. Ikiwa hutoitekeleza, hutoifanyia kazi ilmu yako, basi waingia katika wale waliokasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyad billah. Ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Na ukimuuliza Muislamu, hawa ad-dallun waliokusudiwa hapa, ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha tumuombe yeye asituelekeze katika njia yao nani? Atakwambia wa kwanza wanaokusudiwa hapa ni manasara. Kwa hivyo katika kila rakaa tunaoiswali katika swala zetu, ikiwa wasali pamoja na sunna, daima wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asikuelekeze katika njia ya Mayahudi na Manasara. Ya lalajab, ya lalajab. Muislamu asoma suratul Fatiha kila siku, kisha aende akasherehekee sikukuu za wasiokuwa Waislamu. Ya lalajab. Wasema ghairi almaghdubi alayhim waladdallin, kisha wafuata njia zao. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وجد أهل المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina aliwapata watu wa Madina, Aus na Khazraj, walikuwa na siku mbili kwa mwaka walikuwa wakicheza. Ibadallah, tufahamuni, hazikufungamana na itikadi yoyote, walikuwa wakicheza tu katika siku hizi mbili. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma hadhani al-yawman? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza Ansar, hizi siku mbili ni siku gani? Ansar wakamjibu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, ni siku mbili tulikuwa tukicheza tangu wakati wa jahiliya. Wallahi lau kama ingelikuwa ni sawa kusherehekea na kupongezana Eid zisizokuwa za Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam angewapongeza, kwa sababu Ansar walikuwa washakuwa Waislamu. Wamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, angesikubali idi zao, hawa ni wenzetu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah qad abdalakum bihima, Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishia badala ya hizi siku mbili khairan, siku ambazo ni bora zaidi kuliko hizo siku mbili, yaum al-adha wa yaum al-fitr, rawahu Abu Daud. Amewapa siku ya adha na siku ya fitri, musherehekee nyinyi Waislamu, achaneni na hizi siku za jahiliya. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha leo watoka baadhi ya ndugu zetu wakaelekeza watu katika kusherehekea sikukuu zisizokuwa zetu. Aina alwalau walbaraa ibadallah? Iko wapi kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Imekuwa itikadi yako, aqida yako Muislamu, imekuwa ni kitu sahali kabisa kukipoteza. Wallahi, tauhid na aqida yako Muislamu ni ghali. Lau kama tauhid si ghali, angeingia Abu Talib katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alipokataa kusema la ilaha illa Allah akawa katika wale watakaokaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Ibadallah, i'tiqadi yako ni muhimu. Kuwa na ghera ndugu yangu Muislamu na dini yako. Ayabtaghuna indahum al-izza fa inna al-izzata lillahi jami'a. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi siku mbili bora zaidi kuliko sikukuu yoyote nyingine. Ayuha almuslimun, huwezi kuona hata siku moja kufar Wakisherehekea sikukuu za Waislamu. Lakini ni wangapi katika Waislamu leo washasherehekea iliyopita ambao waitakidi ndani yake? Angalia Ansar walikuwa wakicheza peke yake, Mtume SAW sallama akazikataa siku zile mbili. Hao waitakidi kuwa Mungu wao amezaliwa katika siku ile, waliyadhu billah, na wao wapongeze na kusherehekea siku kama hiyo. Na itakuja kesho na utawapata vijana wa Kiislamu mstari wa mbele kusherehekea. Wallahi, lau kama Waislamu tutasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, tutaingia katika kuzua katika dini ya Allah na tutapata dhambi, kwa sababu hii Idi hakutuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumewekwa na kulazimishwa kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishia siku mbili bora zaidi, yaum al-adha wa yaum al-fitr. Kuwa na izza ndugu yangu Muislamu na dini yako, usikubali kuifanya dini yako kuwa ni kitu sahali.